Worship kidogo za kunyenyekea mbele za Bwana. Hii leo ni siku yetu ya kubarikiwa. Lazima kieleweke. Mwaka huu lazima kieleweke. Kitaeleweka. Kitaeleweka kwako. Watakuelewa. Mwanangu, watakuelewa. Nasema mwaka huu lazima wakuelewe. Mwaka huu lazima wakuelewe. Hiyo majaribu aliyokupa yalikuwa yanakutia nguvu wakati mwingine Bwana, sababu umempata Bwana, wacha kikaeleweka, kwa sababu unaenda kufunguliwa na hutabaki mahali ulikuwa. Familia yako ilikuwa imewekewa mawe, nyota yako ilikuwa imewekewa jiwe, ilikuwa nani ataiona? Nani atakuona? Ukionekana unaonekana na watu waliofungwa kama wewe, hakuna kuendelea, ni kuanza na kukata tamaa. Mwili wa Yesu ulipokuwa kaburini, malaika waliona huyo hafai kukaa hapo, waliagizwa na Mungu. Wale walinzi waliopewa walinde lile kaburi waliona mwangaza tu na wakaona jiwe likibingirika. Mwangaza ulienda kuwashughulikia Yesu, akatolewa pale. Hiyo nuru ambayo imeshuka leo ikakushughulikie na utolewe hapo. Nenda viwango vingine, nenda viwango vingine, usihesabu hasara. Ukawa ni mwaka wa kukumbuka 2026 Mungu alinitembelea. Hapo ndo ilikuwa ni mwanzo wa baraka zangu, baada ya kumwona Mungu akinishukishia neema yake na kufikirisha jiwe, na hapa nilipo sasa namshukuru Mungu kwa yale aliyotenda. Ikawa hivyo kwako na kwa familia yako. Amina. Acha nimwalike mama maombi aje ainue waimbaji. Kwa kama unanijua ni mwimbaji, jitayarishe na Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Tunazidi kushukuru Mungu kwa yale yote ametenda na Mungu azidi kutukuzwa. Bwana Yesu asifiwe. Waimbaji karibuni madhabahuni. Tuinukeni sote tukaende mbele kidogo. Watumishi wa Mungu wakaweze kutuongoza kwa nyimbo ya worship. Tunapoimba tuende mbele za Mungu kidogo na tuendelee mbele na vipindi vingine. Barikiwe.
Tuko mbele za Bwana, nyenyekea tu mbele za Bwana. Acha Mungu kutumike ndani yako, Mungu aongezeke ndani yako. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue, wewe Wewe uongezeke. Tunasema mimi nipungue, pungue mbele za Bwana. Wewe uongezeke. Mimi nipungue. Wewe uongezeke. Uongezeke sana, mimi nipungue, wewe uongezeke, uongezeke Yesu, uongezeke sana, mimi nipungue, wewe uongezeke, uongezeke, ongezeka ndani yetu. Haleluya, mimi nipungue, wewe uongezeke, uongezeke sana, mimi nipungue, wewe uongezeke, oh, uongezeke, uongezeke, uongezeke mahali hapa mimi nipungue, wewe uongezeke. Oh, tunasema mimi nipungue, wewe uongezeke. Haleluya, mimi nipungue. Pungua, pungua, pungua. Mimi nipungue, wewe uabudiwe. Mimi nipungue, wewe uongezeke.
Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Roho Mtakatifu. Baba, tunanyenyekea, tuko chini ya mguu wako Baba, tunasema ni asante kwa majira haya Baba. Tazama watoto wako wamekusanyika katika hekalu Baba yangu, wananyenyekea majira haya Baba yangu, unajua kila moja masia Baba, unajua hoja kila moja Mungu wangu Baba, fungua kila moja masia, kila moja aliyeingia mahali hapa Baba, akuone nguvu zako Baba, akuone neema yako masia, akaone kibali Baba yangu Baba, tupe kibali masia, kibali ya Roho Mtakatifu Baba, ukanene nasi masia Baba, ukazidi kutufungua Baba, uzidi kufungua milango Baba, uzidi kufungua mwangaza Baba. Tunakuita Baba, tunakuita Rabi Baba, tunakuita Rabi Baba, hakuna kama wewe Baba, hakuna kama wewe Baba. Wewe ni Jehova Jireh, wewe ni Mungu Baba yangu, wewe ni Simba wa Yuda. Unapongoroma Baba, milango inafunguka, baraka inafunguka, baraka zinafunguka, baraka zinafunguka, hata kwa maisha yetu, hata kwa watoto wetu, hata kwa jamii zetu, hata kwa boma Baba. Baba tunakuomba Baba, hata kwa kanisa lako, katika hii madhabahu yako ya Jerusalem Baba, tunaomba tukuite Baba, tunaomba Baba yangu, tuone ukuu wako, tuone ukuu wako, tuone ukuu wako. Bwana Mungu, wewe ni Mungu mwenye nguvu, hakuna kama wewe Baba yangu, ukazidi kutufungua na kutubariki na kututakasa, ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba nikiamini. Yesu wangu, asante Yesu. Yale nisiyoyaweza Bwana anaweza. Naweza yale nisiyoyaweza Bwana anaweza. Naweza yale yaliyo magumu Bwana anaweza. Naweza, nashuka chini Bwana wangu, nashuka chini uinuliwe. Budu, nashuka chini Yesu wangu, nashuka chini nikuabudu. Budu, nashuka chini kwa maombi, nashuka chini unifungue. Budu, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Bwana ni wewe, kwa kanisa ni wewe, ni wewe Bwana. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Roho Mtakatifu. Baba ni wewe kwa kila jambo Baba yangu. Baba ni wewe tu masia Baba yangu. Ukazidi kutuonekania Mungu wangu, ukazidi kutuwekea mwangaza Mungu wangu katika safari zetu Baba, tupe mwangaza hata katika maisha yetu Baba, weka mwangaza, ukatuondolee giza Baba yangu, ukatubingarishie jiwe Baba, ukatupe mwangaza Baba yangu. Baba tunakuomba Rabi Baba yangu, mwangaza wako ikangaze Baba. Baba ngaza Yerusalemu Baba, Baba ngaza kwa watoto wako Baba, Baba ngaza hata kwa wafungwa Baba, Baba ngaza hata kwa wagonjwa Baba, Baba ngaza hata kwa waliosafiri Baba, walio sehemu za nje Baba yangu, Baba ngaza ndani yao Baba yangu, ngaza hata katika nchi yetu ya Kenya Baba, ngaza masia Baba, tembea kwa kila nchi Baba yangu, ukangaze Baba yangu, ukatume moto Baba, ukatume malaika wako, hata nchi imekosa amani Baba, nenda ukaweke amani Baba. Tazama Baba yangu, pale kuna vita Baba yangu, Baba weka amani masia, tunakuita Lidai, Yetu Baba, onekana kwa watoto wako wote, ukafanye msako wako, ukafungue kila mmoja, maana Mungu unaweza. Watumishi wako wote, hata watakaosimama mahali hapa wakihubiri neno Baba, wafungue wote Baba, kwa vipindi vyote vimesalia Baba, ninakabidhi mkono wako, nakabidhi kwako Yesu wangu, kafungue wateule wako, ni katika jina la Yesu Kristo Baba nimeomba na sasa nikiamini Yesu. Asante. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Sitachukua muda mrefu mbele yenu. Wacha nikakaribishe mtumishi wa Mungu aje atulishe neno. Wala si mwingine ni Pastor Emili Maundu. Karibu sana mtumishi wa Mungu. Ninatamani sana kuingia paradiso, Yerusalemu ya Bwana inameremeta. Meta, ninatamani sana kuingia paradiso, Yerusalemu ya Bwana inameremeta. Meremeta, Yerusalemu ya Bwana. Meremeta, Yerusalemu ya Yesu. Meta, ninatamani sana kumlaki Bwana Yesu, Yerusalemu ya Bwana inameremeta.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Happy New Year. Bado tuko Januari. Wewe unafikiri umeisha mwaka? Ndio tuko mwanzo. Si leo umebingirishiwa jiwe na Morning Glory. Unapenya kwa kishindo. Asifiwe Mwokozi. Januari tunaingia kwa baraka zetu kwa kishindo. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa ndani ya Yesu uko ndani ya njia. Kwa hivyo usiwe na wasiwasi, mtoto wa Mungu. Bwana anakupenda, ndiposa amekuvingirishia jiwe asubuhi ya leo. Na bado anaendelea kunena na wewe kwa maana anakupenda na wewe ni mtoto wake anayekupenda sana na anayekuthamini. Ndiposa kila wakati anakuandalia mambo mazuri mbele yako. Kwa hivyo ukiwa ndani ya Yesu uko salama. Usifadhaike wala usibabaike, kwa maana baba yako ni mrithi wa vyote. Tutaenda kufundishana katika kitabu cha Wakorintho wa pili, mlango ni wa 6, utaanzia mstari wa 3. Msomaji utanisomea kwa haraka haraka. Before niingie kwa neno, wacha niamini na niombe. Baba yangu, ninakuja mbele zako wakati una majira haya. Tazama Bwana, umenipa kibali cha kusimama mbele ya watu wako. Ninachokuomba Bwana, kajitukuze ndani yangu ili na mimi nilitukuze jina lako. Kwa maana nimesimama mlima huu Bwana, ni kwa ajili ya injili yako. Wacha Baba, jinsi ulivyotupatia amri ya kuieneza injili yako, karama yako ikawe ndani yangu kuanzia sasa na hata tamati. Kawasikizishe watu wako sawasawa na mapenzi yako, maana wameacha vyote, wamekuja hekaluni mwako na wamekufata wewe. Sitaki wasikie yangu mimi, bali wakakusikilize wewe. Na ni katika jina lako Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Amen. Karibu mtumishi wa Mungu.
Asante. Kitabu ni Wakorintho wa pili 6 kuanzia mstari wa 3 inasema, tusiwe kwazo la namna yoyote katika jambo lolote, ili utumishi wetu usilaumiwe. Bali katika kila neno tujipatie sifa. Bali katika kila neno tujipatie sifa njema kama watumishi wa Mungu, katika saburi nyingi, katika dhiki, katika misiba, katika shida.
Katika mapigo, katika vifungo, katika fitina, katika taabu, katika kukesha, katika kufunga, katika kuwa safi, katika elimu, katika uvumilivu, katika utu wema, katika Roho Mtakatifu, katika upendo usio unafiki, katika neno la kweli, katika nguvu ya Mungu, kwa silaha za haki za mkono wa kuume na za mkono wa kushoto, kwa utukufu na aibu, kwa kunenwa vibaya na kunenwa vema, kama wadanganyao, bali tu watu wa kweli, kama wasiojulikana, bali wajulikanao sana, kama wanaokufa, kumbe tu hai, kama wanaorudiwa, bali wasiouawa, kama wenye huzuni, bali siku zote tu wenye furaha, kama maskini, bali tukijitajirisha wengi, kama wasio na kitu, bali tu wenye vitu vyote.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umesikia? Umesikia hapa mtu wa kuwa na kwazo la aina yoyote mbele za watu.
Amen.
Inafaa ukwazwe wewe. Kwa maana Yesu ndivyo alivyokwazwa. Wale Mafarisayo Yesu hakuwakwaza. Hakuwa na kikwazo cha aina yoyote ambacho ni cha yani kuwakosea Mafarisayo. Mafarisayo waliona wanakosewa kwa sababu ya ukweli uliokuwa ndani ya Yesu. Lakini Yesu hakuwakosea. Hata yeye mwenyewe ilifika wakati akawauliza ni nini mnani hukumu kwa sababu gani? Kwa sababu yeye alitembea katika ile kweli.
Amen.
Mkristo inafaa utembee katika kweli siku zote. Hata uinukiwe na fitina aina gani. Tumesikia mahali hapa yametajwa mambo mengi katika aibu, katika fitina, katika shida mbalimbali zitatupata, ni kwa sababu tunapoamua kutembea katika kweli, ile kweli machoni pa wanadamu itaonekana ya kwamba haifai.
Amen. Amen.
Lakini mbele za Mungu wako unapata kibali. Wanaopenda kweli ni wale waliokubali kuitwa kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Pale Yesu alipokuwa anaendelea, wafuasi wa Mafarisayo walipokuwa wanaendelea, kuna watu ambao elimu, kumetajwa elimu mahali hapa, kuna wapo iliwaingia. Mafarisayo waliongezeka na wafuasi wa Yesu waliongezeka.
Amen.
Asifiwe Mwokozi.
Amen.
Tusisikie ya kwamba hatufai kuwa kwazo la aina yoyote, ukataka kutembea sawasawa na vile mtaifa anavyotembea, kwa sababu unasema sitaki kuwa kwazo. Kwazo linaloongelelewa mahali hapa ni ile kumwonea mtu. Wewe umeokoka, haufai kumwonea mtu. Kinachokufuata wewe inafaa ukatembee na kweli ya baba yako, maana yeye ni kweli.
Amen.
Yesu wetu ni kweli, na tunapotembea ndani yake lazima tutapitia mambo mengi.
Amen.
Tutakwazwa na watu, tutaudhiwa na watu, fitina zitainuka. Lakini kinachotupasa sisi tumeambiwa tutembee katika ile kweli ya Kristo Yesu.
Amen.
Maana yeye alikuja na yeye ni kweli na tena ni amini. Tumehubiriwa mahali hapa Morning Glory. Ilikuwa Morning Glory ya kipekee. Asifiwe Mwokozi.
Amen.
Ishara ya kwamba mwaka huu wa 2026 tunaupenya na baraka za Bwana. Hatutapenya kama ile miaka tuliyopita.
Amen.
Bali huu ni mwaka wa kufunguliwa. Huu ni mwaka wa kuwekwa huru.
Amen.
Ndiposa Bwana akatuvingirishia mawe asubuhi ya leo.
Amen.
Kwa hivyo kinachokufaa wewe Mkristo ni utembee sawasawa na vile Yesu anavyopenda. Utawekwa huru ukikubali kutembea na Yesu Kristo. Utawekwa huru ukikubali mapenzi ya bure, bali alikuja ni kwa wale watakaomkubali.
Amen.
Na katika huko kumkubali ni mengi utapitia, mtoto wa Mungu.
Ndio.
Kumetajwa fitina, kumetajwa aibu mahali hapa. Inafikia wakati utatajwa na mengi mpaka wewe mwenyewe utajiona ya kwamba, yani itafikia wakati utajiona ya kwamba kuna kiasi cha nguvu fulani imekupungua. Lakini kwa kuwa Mungu wetu ni mwema, atakutia nguvu mahali pale.
Amen.
Hatakuacha. Alitazama huku na huku hakuwaona. Isipokuwa Petro peke yake ndo alikuwa anaenda kando kando akitazama, kwa maana alimpenda. Kwa hivyo unapompenda Yesu na unapomkumbatia ukisema ya kwamba maisha yangu nimeyakabidhi kwako, ni mengi yatakuinukia mpendwa. Fitina nyingi zitasimama juu ya maisha yako. Mambo ya aibu yatakuinukia, lakini usikate tamaa. Kwa maana yule Aliye mkuu, hakuna aliye kama yeye, hakuna anayezidi Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Kwa hivyo tukiwa na Yesu tuko salama.
Amen. Amen.
Tunapopitia mengi tusifadhaike.
Amen.
Alituambia ya kwamba tusifadhaike mioyoni, tunamwamini Mungu, tumwamini na yeye.
Ndiyo.
Kwa hivyo tunapokaa ndani ya Yesu tujue ya kwamba tuko mahali salama. Endelea msomaji.
Amen. Vinywa vyetu vimefumbuliwa kwenu, enyi Wakorintho, mioyo yenu imekunjuliwa. Hamsongwi ndani yetu, bali mwasongwa katika mioyo yenu. Basi ili mlipe kadri ile mliyopewa, nasema nanyi kama na watoto, nanyi pia mkunjuliwe mioyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mara nyingine watumishi wa Mungu hupitia ni kwa sababu waje wafunguliwe vinywa kwa watoto wa Mungu. Mara nyingi watu nasikia ushuhuda wa baba yetu mahali hapa, alipitia dhiki, na hata mama yetu maombi pia walipitia dhiki, ili waje wapate kufunua vinywa kwetu, wapate kutufunza. Na saa hii sisi tunaposongwa, sio watumishi wanaosongwa.
Ndiyo.
Lile jiwe lilokuwa umewekewa wewe halikuwekewa mtumishi, si ulikuwa umewekewa wewe na limevingirishwa siku ya leo.
Amen.
Mtumishi amefunguliwa kinywa na Bwana, na hata sasa Bwana anaongea na wewe ya kwamba zile shida unazopitia inafaa ukasikie neno la Mungu, unenewe kama mtoto mdogo. Mtoto mdogo anaponenewa kitu huwa yuakishikilia sana kile kitu.
Amen. Ndiyo.
Asifiwe Mwokozi.
Amen.
Mtoto mdogo hutamani kuongozwa siku zote na huamini yule anayemuongoza. Ndiposa hata kama mtoto amepigwa kule nje, anaamini sana mzazi wake. Kama ni baba yake atamwambia naenda kukusema na baba yangu, na kama ni mama yake pia atamwambia naenda kukusema na mama yangu.
Ndiyo.
Tuko na baba wawili katika hapa katika kanisa. Tuko na Yesu Kristo na yuko na mjumbe wake, wajumbe wake ambao aliwaweka katika hekalu lake.
Amen.
Wakati wote wale wajumbe wanaonena na sisi, tulifanyie kazi lile neno la Mungu, na lile neno tukatake kuongozwa na ule ujumbe wa Mungu ambao umetoka mahali pale.
Amen.
Maana tunaposhikilia neno la Mungu, shetani hatatuweza.
Amen.
Vile vifungo vyote tutafunguliwa, ni kwa sababu ya kulishika vizuri neno la Mungu.
Amen.
Endelea msomaji.
Msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa, kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliari? Au yeye aaminie ana sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini? Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu linatuambia ya kwamba tusi amini.
Ndio.
Watumishi wa Mungu wamefunuliwa vinywa ni kwa ajili yetu. Lile neno sasa ni sisi tulifanyie kazi.
Amen.
Maana tunakuja makanisani tunahubiriwa kweli, si ndio?
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini kule mtaani hatutatembea na watumishi wa Mungu.
Mm.
Kule katika manyumba zetu hatutaishi na watumishi wa Mungu. Katika familia zetu tutaishi na watu ambao hata wengine hawajaokoka.
Amen.
Ni wewe unayesikia neno, ulifanyie neno lile, ulifanyie kazi lile neno la Mungu.
Amen.
Maana katika kusikiliza neno pale ndo shetani huja kutaka kutoa lile neno lilolisikia. Pale shetani ndo hutaka kupingana na ule kitu, kile kitu ulichokikamata wewe mtoto wa Mungu.
Ndiyo.
Ni kweli umehubiriwa, umebarikiwa. Ni kweli umeamua kusimama na Mungu vizuri, lakini unaenda kushikana na watu wa familia, labda hao ni watu ambao hawajaokoka, wanakupeleka kwa mambo yao, lakini wewe nakufaa usimame kama wewe, maana umeokoka.
Amen.
Usione ni bure kutoka kwa Mungu. Yuko na sababu na wewe. Mungu yuko na kusudi juu ya maisha yako.
Amen.
Na unapoamua kusimama na Yesu, Nimesema mahali hapa ya kwamba mioyo ya watumishi ilikunjuliwa ili na wao wafunguliwe vinywa, wakunjue na moyo wako. Moyo wako unapokunjuliwa ni pale unapolipokea neno la Mungu na kulifanyia kazi.
Amen.
Unapokunjuliwa moyo wako na kulipokea neno na kuanza kulifanyia kazi, zile dhiki watumishi waliopitia na wewe utapitia aina yako, kwa maana kila mwanadamu ana mapito yake atakayopitia katika dunia hii. Mapito ya Danieli siyo yaliyompitia Yusufu.
Ndio.
Mapito ya Ana siyo yaliyowapitia wale wengine.
Ndio.
Kwa hivyo simama pati yako.
Amen.
Katika kitabu cha Mhubiri mlango ni wa 3 kuanzia hiyo 1, kuna makusudi yake chini ya jua. Kuna wakati lazima ukubaliane na majira yako. Kuna wakati lazima ukubaliane na kile kilichosimama mbele yako, kwa sababu umeamua moyo wako ukunjuliwe na Bwana, kwa sababu umeamua kupokea neno la baba yako aliyekuumba, ni kwa sababu umeamua kusimama vizuri na huyu Mungu.
Amen. Amen. Amen.
Unapoamua kusimama vizuri na Mungu, sio wote watakao kupenda.
Amen.
Kitazama shuhuda za wengi, wengi walioamua kusimama na Mungu vizuri, kuna mapito walipitia.
Ndio.
Kutengwa, walitengwa na familia, marafiki waliokuwa wanawathamini walianza kujitenga mmoja mmoja.
Amen.
Na tukafundishwa mahali hapa ya kwamba sasa hivi tuko katika fasting, si ndio? Katika huo mfumo tukaamua ya kwamba lile ambalo Mungu atalitokelezea mbele yako, kubaliana nalo.
Amen.
Usiseme ya kwamba ni shetani. Maana wewe unapomimina moyo wako kwa Bwana, shetani hatapata nafasi mahali pale.
Ndio.
Chochote kinachotokea mbele yako ambacho ni cha kukufanya usimame vizuri na Mungu, hiyo ni kusudio la Mungu.
Amen.
Huenda wale marafiki unaowathamini ukawaona wamekuondokea mmoja baada ya mwingine.
Amen.
Kumbuka hili neno ya kwamba usifungiwe nira pamoja na wasioamini.
Yes.
Maana wewe umefanyika kuwa hekalu la Mungu. Wewe umefanyika mteule wa Yesu Kristo. Na ndiposa wakati una majira huyo uko katika nyumba yake.
Amen.
Umepatikana mahali hapo unasikiliza neno lake. Yule Mungu aliyekuheshimisha akakuleta mahali hapa, na wewe muheshimu.
Amen.
Mshikilie. Ujue ya kwamba katika dhiki, katika aibu, uliinue jina lake. Maana pale katika kumuinua, moyo wako unazidi kukunjuliwa na huyu Yesu Kristo. Moyo wako unazidi kupokea neno na kulifanyia kazi juu ya maisha yako. Kila nafsi iliumbwa na Mungu, lakini sio wote wanaomwabudu Mungu katika roho na kweli. Kuna wengine wanaabudu mizimu, kuna wengine wanataka ushirikina sana. Lakini wewe unapojiona nafsi yako imetengwa na vile vitu, nyenyekea mbele ya huyu aliyekutenga. Mkumbatie huyu aliyekutenga na vile vitu. Ukijua ya kwamba maisha yako ni yeye anayeyaongoza.
Amen.
Ukijua ya kwamba amekunyoshea njia. Neno linasema ya kwamba Yesu ndiyo njia, tena ya kweli na uzima.
Amen.
Kwa hivyo njiani hatutapata wasumbufu wa kututoa katika ile njia ya Yesu Kristo. Yeye ni Bwana anayetupenda, tena anatujali sana.
Amen.
Kwa hivyo katika wokovu wako muheshimu Mungu aliyekupa huo wokovu.
Ndio. Amen.
Mthamini Bwana aliyeona ni vyema akufanye wakati huna majira hayo unamsikiliza.
Amen.
Maana neno la Mungu linasema ya kwamba kutakuja wakati wa njaa, hautasikia neno la Mungu. Utatamani mtumishi asimame mbele yako akuhubirie, lakini hakutakuwa na mtumishi wakati huo. Utasimama, utatamani hata mtoto mdogo wa Sunday school hawa wanaotuhubiria mahali hapa akuhubirie, lakini kwa kuwa utakuwa umepuzia lile neno la Mungu, hautapata hiyo chance. Kama ni pabaya utakuwa unaumia kisawasawa. Lakini wale wote waliotembea vizuri na Mungu, hakuna mahali pabaya walipoingia.
Ndio.
Kwa hivyo tembea vizuri na Mungu ili atengeneze hayo maisha yako ya leo na hata ya milele.
Amen.
Maana yeye ni Mungu anayetupenda.
Amen.
Yeye ni Mungu anayetuheshimu.
Amen.
Na tena yeye ni Mungu anayetujali.
Amen.
Kwa kuwa sisi ni hekalu la Mungu, tuchunge sana hili hekalu. Tuchunge sana mahali popote tunapotembea. Uwe mama, uwe mzee.
Uwe kijana, uwe mtoto. Wakati wowote hekalu la Mungu huheshimiwa.
Amen.
Kwako wewe utaheshimiwa. Hekalu la Mungu linaheshimiwa kwa sababu pale ni mahali panapoombwa Mungu, si ndio? Ishara ya kwamba hapo penyewe pia panajiheshimu. Madhabahu haijichafui, huchafuliwa na wanadamu.
Ndio.
Sasa wewe simama vizuri na Mungu, usitake kujichafua.
Amen.
Simama vizuri na huyu Yesu Kristo aliyekuweka kuwa hekalu, ukijua ya kwamba yeye anakupenda tena sana, anakujali.
Amen.
Fika mahali hapo ulipo. Huenda haukuwa na nafasi kule ukiwa mdogo, haukupata neno la Mungu. Ilikuwa ni mapito yanapitishwa ili ukija ukisikia neno la Mungu lifanyie kazi.
Amen.
Kwa hivyo tusimame vizuri na Mungu.
Amen.
Tunapokaa naye vizuri hatatuacha, kwa maana yeye anatupenda.
Amen.
Zaidi ya yote tumeambiwa tusifungiwe nira pamoja na wasioamini. Kwa hivyo inamaanisha ule msimamo wako uliosimama nao katika wokovu, inafaa ukasimame nao, ikizidi ukauzidishe katika Kristo Yesu.
Ndio. Amen. Amen.
Ikiwa umeamua ya kwamba sitarudi tena Misri, naenda Kanaani, basi nenda Kanaani. Maana njiani utakutana na Wafilisti, njiani utakutana na Wamidiani wakitaka kukushirikisha kuiabudu miungu yao.
Ndio.
Lakini kumbuka ya kwamba wewe umetengwa na yale mataifa, umetengwa na watu wanaotembea kwa mienendo ambayo haimpendezi huyu Mungu.
Amen. Amen.
Yesu akatuambia ya kwamba tunapoenda kubarikiwa na kustawishwa, tusigeuke tukamwacha Mungu. Mungu hapendi kuachwa jamani.
Amen.
Mungu yupenda siku zote uwe karibu na yeye, umuheshimu, kwa maana yeye anajua vyema maisha yako.
Amen.
Endelea kidogo msomaji.
Kwa hiyo tokeni kati yao, mkatengwe nao, asema Bwana. Msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha. Nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike, asema Bwana Mwenyezi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu hana upendeleo. Amechagua wanawake peke yake hapo?
Hapana.
Amechagua wanaume peke yake?
Mm-mm.
Wote. Kwa hivyo unapokaa vizuri na Mungu na kutengwa na ile mienendo ya mataifa na kutaka kuongozwa na yeye, tunaamua ya kwamba tutakuwa kwake watoto wake wa kike na wa kiume.
Amen.
Siku zote baba huwa yuwapenda kuongoza watoto wake.
Ndio.
Ana sheria, mzazi yoyote huwa ana sheria zake. Huyu Kristo wetu pia naye ana sheria zake, maana yeye ni baba yetu aliyetufia pale msalabani. Kwa hivyo kila sheria ya Bwana anayotuelekeza tukaifuate ili tuwe watoto wake.
Amen. Ndio. Amen.
Anapotuambia mwanangu, achana na hii, fuata hii, kumbatia hiyo njia, fuata hiyo njia.
Amen. Amen.
Kama nataka kuepushwa na kila dhoruba zote za shetani, penda kusikiliza amri za baba yako aliyekuumba.
Amen.
Mkumbatie naye hata kuacha. Kama vile tunavyoona wazazi wa dunia hii, mzazi anapokuelekeza kitu ukifanya kwa wakati, huwa anasikia raha sana. Na huyu Mungu wetu ni zaidi. Kwa hivyo Yesu wetu anapotuelekeza, tukifuata vile anavyotaka yeye, hakuna shetani yeyote atakayefaulu. Neno la Mungu linatupatia mwelekeo ya kwamba wale wote watakaoinuka kwako kwa njia moja watatawanyishwa kwa njia saba.
Amen.
Kwa hivyo tusimame vizuri na Mungu, tukae vizuri na yeye, nasi hata tuacha siku zote za maisha yetu.
Amen.
Ni kwa hayo na tubarikiwe sote.